Tukiangazia mengine ni kwamba polisi katika kijiji cha Emuhaya, eneo bunge la Navakholo, wamemkamata mwanamume mwenye umri wa makamo anayedaiwa kumuua mkewe kwa kumkata kwa jembe kichwani kutokana na mzozo wa kinyumbani. Inasemekana kwamba mwenda zake Florence Makonjio alikuwa na ugomvi na mumewe aliyekuwa mlevi chakari alipokuwa akiitisha ugali mara kadhaa, huku mkewe akionekana kughadhabishwa na hali hiyo. Kulingana na mwanawe aliyeshuhudia kisa hicho, babake alikuwa na furaha na hata kudensi mbele yao kabla ya kutenda unyama huo. Marehemu amepelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kakamega huku uchunguzi ukiendelea.
La kawaida kwa ajili mara kwa mara hatujawahi kusikia kukorofishana kukiwako kati ya dada yetu na shemegi yetu, lakini hali ya vinywaji na nini vile tunasikia alikuwa amelewa na akaja akapewa chakula ili akasema hajakula na hali amekula. Kwa hivyo nafikiri ni hiyo hiyo imechangia mpaka kifo chake kimefanya nini, kimepatikana.